Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Tarehe 9 mpaka 11 Septemba, Dr. Nabii Joshua R. Mwantyala, Rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania, atafanya kongamano kubwa la kimataifa, kongamano la mwaka, kongamano la uponyaji, miujiza na ishara za Mungu. Nabii wa Mungu atagawa maji ya uponyaji bure kabisa kwa watu wote, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa. Ni Morogoro mjini, katika kituo cha Sauti ya Uponyaji. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0742 12 12 12. Watu wote mnakaribishwa.
Shalom Tanzania, ninayo furaha kubwa sana kwamba leo ninasimama kwa ajili yako. Ninakushukuru sana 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 kwa namna ambavyo umekuwa baraka katika huduma yangu ya kinabii na umeweza kusupport vipindi hivi vya Sauti ya Uponyaji tangu tulipoanza hadi hii leo. Leo nataka kuleta uwezo wa Mungu katika nyumba yako. Mungu ana uwezo wa kufanya kitu chochote wakati wowote akitaka. Biblia inasema alimwambia yule mama mjane aliyekuwa na madeni, akasema, nenda ukaazime vyombo vitupu kwa majirani, kisha ukajaze mafuta kidogo ulionayo katika nyumba yako, nawe utauona muujiza wa Bwana. Biblia inasema yule mama alichukua mafuta akayajaza kwenye vyombo vitupu, vikajazwa. Na baadaye alipomwendea nabii, Nabii Elisha akamwambia, basi kauze mafuta hayo ili uweze kulipa madeni yako na fedha inayobaki utumie wewe na familia yako. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wote mliopanda sadaka zenu kulipia vipindi vya Sauti ya Uponyaji, leo mnapokea uwezo wa Mungu aliopokea yule mama mjane, ili muende mkafanikiwe katika kila kitu mtakachokwenda kufanya katika maisha yenu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Wazia jambo hili ambapo Petro alikuwa anadaiwa kodi. Bwana Yesu alimwambia Petro, nenda peleka ndoana yako, samaki wa kwanza atakayezuka atakuwa na shekeli kinywani. Petro alifanya jambo hilo kwa hakika sana, akapata shekeli kama alivyoelekezwa, naye akalipa kodi ya Kaisari. Wakati huu watu wengi wanalalamika sana kuhusu tozo ambazo serikali inatoza kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Nataka leo nikutie moyo kabisa uweze kuelewa kwamba unapotoa kodi, baraka zinakuja kwenye maisha yako. Kodi ni agizo la Mungu, ni kama tunavyoweza kutoa zaka. Na mtu yoyote ambaye anakataa kutoa au kulipa kodi ya serikali katika ulimwengu wa roho anafanya mambo ya chukizo kwa Mungu, na kwa hiyo hawezi kuziona baraka. Hii ni kweli. Kitabu cha Warumi 13 kinaeleza kuhusu kodi, kwamba ikiwa yupo Kaisari atakaye kodi, mpeni kodi, na yule wa ushuru mpeni ushuru. Chochote kilichoandikwa katika neno la Mungu ni sheria. Ikiwa tunaamini kwamba tukitoa zaka tunapokea baraka, Kadhalika, kama tutaweza kutoa au kulipa kodi ya serikali, nchi yetu itabarikiwa. Nchi ambayo watu wake hawalipi kodi haiwezi kupata maendeleo. Hiyo ni kweli. Kwa sababu hiyo, tunapaswa kuziomba baraka za Mungu ili tupate fedha kusudi tulipe kodi na tuendeshe maisha yetu. Niko hapa kuruhusu upako kwa watu wote walioweza kutoa sadaka katika vipindi vyote tangu nilipoanza mwaka wa jana mwezi wa 12. Bwana ameniambia niwabariki watu wanaotoa sadaka zao ili wachukue upako wa baraka, Mungu aongeze kipato chao. Kasome Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 imeandikwa, Bwana atakupa nguvu za kupata utajiri. Maelezo yake kuanzia mstari wa 15 anasema, fedha yako itakapoongezeka, mali zako zitakapoongezeka, kila ulicho nacho kitakapoongezeka, usije ukamsahau Bwana Mungu wako ukadhani ni nguvu zako zilizokupa hayo, bali utamkumbuka Bwana Mungu, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hivyo Mungu hutoa utajiri, na akikupa utajiri anataka utoe zaka kisha utoe kodi. Ndio maana Petro aliambiwa na Bwana Yesu, utakapopata hiyo shekeli baada ya mimi kukutamkia neno la upako, utalipa kodi yako na nyingine utanilipia mimi, moja yako moja yangu. Usisahau jambo hili kubwa ambalo Bwana Yesu alisema, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa kuwa Kaisari ameandikwa katika Biblia, tunahitaji kutii mamlaka yake. Lakini nini nazungumza? Nataka kuambia kwamba nitakapokubariki leo, baraka za Bwana zitakapofurika kwenye maisha yako, utakapoona watoto wako wanaajiriwa, utakapoona kipato chako kinaongezeka, utakapoona fedha yako inaongezeka na kila ulicho nacho kinaongezeka, usisahau jambo hili muhimu. Mkumbuke Bwana Mungu wako na usiache kutoa zaka na kodi. Na ruhusu baraka kwako. Ikiwa umewahi kutoa sadaka kwa ajili ya Bwana, leo ni siku yako ya kubarikiwa. Na ikiwa umekuwa mwaminifu kulipa kodi ya serikali na hujapata mafanikio, ni zamu yako leo kunielewa. Nitakuombea, utabarikiwa. Nikuonyeshe jambo hili muhimu na kubwa sana la kiroho sana. Biblia inaposema ya kwamba tulipe kodi, inamaanisha hasa kwamba tunaishi katika nchi ambayo maendeleo yake yanategemea kodi, na maendeleo yakisha fanyika yanatoa fursa kwa watu wanaomtumikia Mungu kupata baraka, kwa maana ajira au miundombinu inayowezesha wewe kufanya biashara na mafanikio makubwa. Jaribu kuwaza, Nabii Joshua akuombee upako wa kufanya biashara kubwa ili mtaji wako uongezeke. Ni kweli mtaji utaongezeka, lakini utatakiwa kutoa bidhaa kutoka eneo moja kupeleka eneo jingine. Kama hakutakuwa na miundombinu ama ya barabara ama ya bahari, kwa maana usafiri wa maji, au miundombinu ya viwanja vya ndege, utasafirisha vipi bidhaa yako kwenda kupeleka mahali pengine ili uuze baada ya Mungu kukubariki? Kwa hivyo swala la kodi linaambatana na sadaka. Ibada ni kuheshimu kilichoandikwa. Ndiyo. Okay, kwa mfano, umeugua leo na hujawahi kulipa kodi ya serikali na umekwenda hospitali na hospitali imejengwa kwa kodi za wenzako na Mungu alisema ulipe kodi. Sasa uko hospitali unamlilia Mungu afanye muujiza pale hospitali wa kuwatumia madaktari ili wewe upate huduma, na mbingu zinajua hujalipa kodi, na kodi ambayo ingesaidia kupata madawa hospitali, na wewe ni mtu unayekwepa kodi. Uwe na hakika hata ungeombewa na nabii, Mungu hawezi kufanya muujiza wa wewe kupata huduma bora hospitali wakati ulikwepa kulipa kodi. Kwa hiyo haiwezekani kwamba watoto wako waende shule wasome kwa kodi za wenzako, alafu wewe uombe muujiza wa kinabii mtoto wako afaulu masomo yake shuleni, kwenye shule ambayo umekataa kuijenga. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Akiona hujatenda sawasawa na neno, hawezi kukubariki. Na kwa hiyo unaposema kwamba mimi sina ajira, okay, ni kweli unaweza kuwa huna ajira, lakini nini kinatokea katika ulimwengu wa roho? Inawezekana kijana huna ajira kwa sababu wazazi wako tangu wanakuzaa mpaka umesoma mpaka umemaliza hawalipi kodi. Wanafanya biashara, wanakwepa kodi, wanalipa rushwa. Sasa Mungu hawezi kukubariki wewe upate ajira wakati kuna laana ya namna hiyo katika uzao wako. Mungu atakukataa usiwe mrithi wa rasilimali za nchi yako. Ndio sababu hii leo nataka niwaambie watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu mnaonitazama kwamba wale waliolipa vipindi vya Sauti ya Uponyaji na kutoa sadaka zao tangu tulipoanza mwaka jana hadi leo, na Mungu ameniambia niwabariki. Kumbe anayebarikiwa ni yule aliyetoa, anayevuna ni yule anayepanda. Biblia inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huu ni wakati wa mavuno kwa watu wanaosapoti Injili ya Kristo kupitia television. Ni leo. Na kwa hiyo ninapowabariki watu ambao wamekuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya vipindi hivi, pia nawabariki watu ambao wamekuwa waaminifu kulipa kodi za serikali ili wapate fursa za mafanikio katika nchi yetu. Na Bwana atawakemea wote wenye kuonea juu ya maisha yako, kwa sababu una haki ya kupewa baraka. Kuna watu waliwahi yatendea mema mataifa yao, walikumbukwa na Mungu aliwabariki. Unakumbuka mtu yule aliyekuwa na mwanaye ni mgonjwa, watu walimpigia Yesu vifua wakasema, Bwana, mponye mwanaye huyu kwa sababu analipenda taifa letu. Umeona, amelitendea mema taifa letu. Bwana Yesu alimponya mtoto wake aliyekuwa kufani kwa sifa hiyo tu kwamba huyu ni mzalendo kwa taifa lake. Kama Bwana Yesu alisikia maombi ya Wayahudi kumponya mtoto wa mtu ambaye ni mzalendo kwa taifa lake, vipi kwako Mtanzania? Leo nataka niwaombee wazalendo wa taifa lao wapate mafanikio. Kuna watu wengi, hata wafanyakazi wa umma, wanapokuwa wazalendo kwa nchi yao na kuipenda nchi yao, wanahujumiwa na watu wabaya.
Bwana asema hivi, leo utaweka mkono wako kifuani kwako kwa imani, nitakuombea neema na Mungu atawakemea wanaokuonea. Yuko mtu mmoja anaitwa Mordekai. Biblia inasema alitenda mema katika serikali ya mfalme Ahasuero kule Babeli, zama za kale sana za Biblia. Biblia inasema aliwahi kutoa siri kwa mfalme juu ya maofisa wa usalama wa nchi ya Babeli waliokuwa wanataka kufanya mapinduzi ya kiutawala wampindue mfalme Ahasuero. Alipotoa zile siri, taarifa zilifanyiwa kazi na utawala ule mfalme ukanusulika na mapinduzi. Alionyesha uzalendo kwa mkuu wa nchi ambako Mungu aliwapeleka kama watumwa. Siku moja mabaya yakaja kwa Mordekai baada ya Haman kutengeneza mpango wa kumuua Mordekai. Biblia inasema usiku huo ambao Haman alipanga kumuua Mordekai, usiku huo Mungu akashuka kwa mfalme Ahasuero na kumnyima usingizi. Biblia inasema hakuupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha taarifa. Lilipokuja faili, akasoma taarifa zile, akaona kuna mtu analipenda taifa hilo na ametoa siri za kuokoa utawala wake. Akajua mzalendo, akasema mzalendo huyu wa taifa lake ni nani? Wakasema ni mtumwa wa Kiyahudi, yuko hapa Babeli. Akasema naona alifanya jambo zuri kwa nchi hii na kwa ufalme wangu. Ni jaa gani aliyotendewa na ni heshima gani aliyopewa? Wakasema hajawahi kupewa heshima zaidi ya kutengenezewa njama za kuharibiwa kabisa maisha yake, hata kuuawa. Na hivi sasa umetengenezwa mti tayari kunyongwa kwake kesho, na Haman ndio amefanya jambo hilo baya kwa mtu mzalendo wa namna hii. Biblia inasema mfalme akaagiza mtu huyo atendewe heshima, apewe mavazi ya kifalme, apande punda ambaye mfalme anampanda, atembezwe wilaya hadi wilaya, atangazwe kuwa ni mzalendo na mtu mwema kwa taifa. Upo daktari mahali unafanya kazi, upo nesi, uko polisi, uko magereza, jeshi la wananchi, uko usalama wa taifa, labda wewe ni hakimu, uko bandarini, uko kwenye eneo lolote unafanya kazi kwa ajili ya taifa letu zuri la Tanzania, na wewe ni mzalendo. Inawezekana wapo watu wabaya wanaochukia msimamo wako wa kulinda maslahi ya Watanzania hawa maskini. Leo nataka nikwambie, njama walizopanga kinyume chako zisikupe hofu. Amini, nitatoa maelekezo, nitakuombea. Mungu atalitaja jina lako kwa wakuu wa nchi, watatambua mchango wako. Inawezekana unasema nimefanya kazi miaka mingi, sitambuliwi kama mimi ni mtu mwema kwa taifa. Sikiliza, Mungu wa mbinguni aliyemweka mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu aliyethibitisha mamlaka yake na kumpa mama neema ya kuongoza taifa wakati huu, nataka nikwambie atasimama na wewe. Hakitapita kipindi hiki kabla Mungu hajakutambulisha kwamba wewe ni mzalendo wa nchi yake. Kama Ahasuero hakulala, basi wakuu wa nchi yetu hawatalala, waziri mkuu hatalala, makamu wa rais hatalala. Mama yetu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atanyimwa usingizi, na Bwana atamwambia watafute wazalendo wa nchi hii, watetee ili wafanye kazi nzuri zaidi. Kwa hivyo nataka nikutie moyo kwamba kulipa kodi ni uzalendo, kutumikia nchi yako vema ni uzalendo, kujali maskini ni uzalendo, na kuna baraka ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hilo jema.
Mordekai alibarikiwa kwa uzalendo wa nchi yake. Hubarikiwi tu kwa kutoa sadaka kanisani, unabarikiwa pia kwa kutendea mema nchi yako, kwa sababu mifumo ya nchi ndio inayohudumia maskini wa nchi yetu, wajane wa nchi yetu, walemavu wa nchi yetu, yatima wa nchi yetu. Unapojitoa kwa serikali, basi serikali inapopeleka huduma kwa wananchi, Mungu anaangalia watu waliohusika na jambo hilo. Mimi kama mtumishi wa Mungu sina fedha, sio tajiri, lakini katika hali hii niliyo nayo nimejitoa mara nyingi sana kwa ajili ya watu wasiojiweza. Hapa Morogoro mjini nimejitoa baada ya kuona askari hawana mahali pa kukaa. Nimejenga nyumba mbili za jeshi la polisi za kuishi familia za polisi kwa gharama zangu hapa mjini Morogoro. Nimeweza kutoa fedha kwa ajili ya kujenga, kukarabati shule kule Katavi, shule ya msingi Mkapa, madarasa kadhaa. Nimetoa fedha mfukoni na kutengeneza shule ili watoto wa Watanzania waweze kusoma. Sina ndugu kule, mimi Mnyakyusa wa Mbeya, Mungu amenituma hapa Morogoro, lakini nimekwenda Katavi, nimefanya jambo hilo kwa sababu Tanzania ni taifa moja kwa ajili ya Watanzania wote. Sisi Watanzania tulijengewa msingi na Mwalimu Nyerere kwamba sisi ni ndugu. Nimejitoa katika hali hiyo. Mbeya kule vijijini nyumbani kwetu niliweza kutoa sola kwa ajili ya hospitali ili watu wanaotibiwa kijijini kabla umeme haujafika. Tunashukuru serikali imesukuma umeme vijijini, lakini watu walikuwa na hali ngumu. Kwa hiyo nilikuwa natoa kiasi kile kidogo nilicho nacho kwamba angalau kama kuna mtu atatibiwa hapa atapata mwanga mama anapojifungua, Mungu ataangalia ni nani aliyesaidia huyu daktari, huyu mkunga afanye kazi usiku apate mwanga, ni fulani, atambariki. Nimeziona baraka zisizokuwa za kawaida. Ni mengi nimejitolea kufanya. Nataka nikutie moyo Mtanzania mwenzangu kwamba ni wajibu wetu kujenga nchi yetu ili Mungu atubariki. Sehemu hii mnayotumika kutoa sadaka ni sababu ya kuruhusu Mungu awabariki. Lakini namna gani mnaishi na watu wengine, Mungu anaruhusu ni baraka zaidi. Kwa hivyo naomba sasa leo wale wote ambao mmewahi kutoa sadaka zenu na pia mmekuwa waaminifu kulipa kodi ya serikali, chukua maji nifanye miujiza sasa hivi. Nitakuombea na upako utakaokuja kwenye hayo maji, mwanangu, hutakuja kusahau kwenye maisha yako. Nataka haya maji yawe utajiri kwako. Chukua maji niyaombee. My God, my Lord. Wakati unaandaa maji, wakati unaandaa maji yako, nataka niseme neno moja muhimu sana, kwamba nitakapoyaombea hayo maji, utakunywa hayo maji, mengine utaoga na mengine utayatumia sawasawa na moyo wako utakavyokusukuma, lakini nguvu ya kupata utajiri itakuandama, utafanikiwa sana. Nataka ujue kwamba haya ni maombi ya kuvuna ulichopanda. Kama unatafuta kazi utaipata, na kama unataka kufanya biashara itafanikiwa. Chochote unachokusudia kwenye maisha yako kitathibitika, asema Bwana. Naamini tayari umeandaa maji, nataka kuyaombea. Wewe ambaye huna maji karibu, weka mkono wako kifuani, amini tu, Mungu atafanya kitu kwako. Baba, katika jina la Yesu, nimesema na watoto hawa wa Mungu, nimewaambia kile ulichonituma, ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Basi natabiri wema wako juu ya watu hawa ambao wamekuwa faraja kubwa sana kwangu. Wametoa sadaka zao kwa muda mrefu na vipindi hivi vimekuwa baraka kwa watu wengi. Basi Kwa kuwa watu hawa ni wagonjwa, kwa kuwa watu hawa wanahitaji fedha, kwa kuwa watu hawa wanahitaji ajira, naomba upako uende kwenye maji yao walioyashika. Upako huu uwe ni wa kusafisha nyota zao na kuwapa kibali cha kufanikiwa katika nchi yao. Bwana, wapo wazalendo wanaolipa kodi katika nchi hii. Wafunulie hazina zako zilizofichwa katika nchi hii, waweze kufaidika na rasilimali za nchi yetu. Bwana wa neema, ninaomba sasa, wewe unasema ya kwamba mioyo ya wafalme iko mikononi mwako, nawe huiongoza utakako kama maji. Basi ongoza mamlaka za nchi hii, muongoze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, waongoze wasaidizi wake ili waweze kuendesha nchi hii kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa upendo ulioweka ndani yao. Asante kwa upendo ulioweka ndani ya mama yetu rais wa nchi hii. Anataabika, halali usingizi, anasafiri huku na kule kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahia matunda ya nchi yao. Asante kwa kumtumia kurejesha furaha ndani ya mioyo ya Watanzania wengi. Basi natabiri baraka za kudumu ziende juu yake, ziende juu ya viongozi wote pia wanaomsaidia kazi. Na wabariki watu hao walioshika maji. Natangaza upako wa neema. Naomba niseme neno hili. Kama wewe ni kiongozi wa umma, umepata bahati ya kusikiliza kipindi hiki muhimu cha uponyaji, umewekwa kwenye nafasi hiyo kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya Watanzania wote bila kujali dini zao, na kuomba na wewe uchukue maji kwa imani ili Mungu akuongoze vema kutumikia watu hawa wanyonge wanaohitaji kuona nchi yao inafanikiwa na wao wanafurahia matunda ya nchi yao. Chukua maji na uweke imani kwamba Mungu nisaidie ninaposhika maji haya kwenye ofisi ulioniweka, kwenye mamlaka ulioniweka, niwe baraka, na hakika Mungu atakuinua. Watu wengi wamekuwa na moyo wa kusema, Mungu naomba nisaidie nipande cheo, Mungu naomba nisaidie nipate mshahara zaidi. Sikiliza, leo omba tofauti. Leo mwambie Mungu nisaidie niwahudumie watu maskini vizuri. Biblia inasema amsaidiaye maskini anamkopesha Mungu. Hebu mkopeshe Mungu kwa kuhudumia watu hao kwa upendo. Watu hao ambao hawana msaada, watu hao wana kesi polisi, na wewe una nafasi hapo polisi, wewe ni una cheo hapo polisi, hawana msaada, wanategemea tu haki itendeke. Basi kawatendee haki na Mungu atakubariki. Huko mahakamani ni hakimu, kuna watu wako hapo mbele yako hawana cha kukupa, lakini wanataka tu mtu fulani aliyepewa dhamana na Mungu awatendee haki ili wawe huru. Katende hivyo na Mungu atakubariki. Na kama unaweza ukaomba na mimi kwamba uwe mtu mwema kwa watu wa Mungu, basi shika maji kwa imani, na mimi naenda kukupa promotion kwa neno la Bwana. Baba, nabariki maisha ya mtu huyu, nabariki maisha ya huyu kiongozi, nabariki maisha ya huyu mtumishi wako, nabariki maisha juu ya hawa watu wa Mungu. Wapokee upako wa mema, upako wa kufanikiwa, upako wa kustawi. Wape moyo wa huruma dhidi ya watu ambao wao wamepewa mamlaka juu yao. E Bwana, waongoze katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa maji haya yamekuwa baraka, na baada ya mema yote kushuka juu yao, uwakumbushe wasikusahau wewe, wasisahau kutumikia nchi yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninayo imani kwamba maji yako yamebarikiwa. Nenda kayatumie kwa ajili ya miujiza. Utapanda cheo, utafanikiwa, utabarikiwa, utapata fedha, utavuna ulichokipanda katika jina la Yesu. La mwisho kabisa, niwaambieni watoto wa Mungu kwamba ninaomba sasa, ikiwa umeguswa na mahubiri haya na upo tayari kubarikiwa zaidi, naomba nisaidie kulipa kipindi kinachofuata ambacho kitaruka Jumamosi ijayo. Kipindi hiki kinahitaji sadaka yako. Tuma sadaka yako kwa namba 0742 12 12 12. Narudia 0742 12 12 12 ni namba ya M-Pesa. Tuma sadaka yako hapo, na tofauti na vipindi vingine vyote huwa mnapokelewa na wahudumu. Wiki hii kuanzia Jumanne, wewe utatoa sadaka yako leo, utatoa sadaka yako kesho Jumapili, utatoa sadaka yako Jumatatu, kwa sababu leo tuna kongamano kubwa hapa Morogoro la kuchukua maji ya uponyaji. Sitakuwa na nafasi ya kutosha kukuhudumia, lakini ukishatuma tu sadaka yako, hifadhi hiyo namba, utanipigia siku ya Jumanne kwamba umetoa sadaka, na namba ya kupiga baada ya kutoa sadaka ni 0742 14 14 14, 0742 14 14 14. Narudia 0742 14 14 14. Hii namba utaanza kuipiga Jumanne baada ya kuwa umetoa sadaka kwa namba ya 0742 12 12 12. Na ukinipigia nitapokea simu mimi mwenyewe kuanzia Jumanne. Kwa hiyo toa sadaka, hifadhi hiyo namba, alafu siku hiyo utanipigia simu moja kwa moja, nami nitakubariki. Nitapokea simu kutwa nzima na usiku kucha. Siku ya Jumanne masaa 24 nitakuwa kwa kazi ya kuwabariki watu ambao watatoa sadaka leo Jumamosi, kesho Jumapili na Jumatatu. Mungu awabariki sana. Mungu libariki taifa letu la Tanzania. Amen.